Hello?
Kiko.
Hi, Massawe.
Oh, my sister, how are you?
I'm fine. How are you? Very nice to finally talk to you.
Niko sala. I know, right?
Yeah.
Naona we ni shabiki wangu mkubwa sana kwenye kipindi. Na sasa hivi jamani, najua uko Kampala, Uganda, na ilivyotangazwa jana rasmi ni kwamba your country is on a lockdown.
Sana, sana.
Na nasema sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba the country is on a lockdown.
Tafadhali? Yes.
Na hakuna mtu anayetarajiwa kutoka ndani ya nyumba kabisa. No movement for people, private cars, shopping malls zimefungwa kabisa.
Yes. Zimefungwa. Actually,
Kilichokuwa wazi ni sehemu tu ya kununua chakula.
yes.
Pengine ungetupatia hali halisi katika nchi hii ya Uganda.
Okay, so kutoka jana President alisema personal cars zisitumike tena kwa barabara. Jana I went out jana to do some shopping. Kulikuwa na magari mengi sana kwa barabara, the malls were so open, but leo vile tumeamka after president amesema hivyo, hakuna gari hata moja kwa barabara.
Okay.
Alafu ukienda town, sababu hakuna watu wanaenda town, wamefunga malls, wamefunga maduka juu hawana customers.
Unasema watu wameweza kutii amri.
Watu wametii amri, wamekaa kwa nyumba, na wale hawajaweza kukaa, I've seen a lot of people walk today.
Okay.
Yeah.
Wow. How is it for you? How are you feeling? You know you're a Kenyan na sasa hivi na uko Uganda, nchi jirani, unajihisi vipi?
Hapa najihisi I wish ningekuwa Kenya na familia yangu. That's what I can say. 'Cause nilikuwa nafikiria maybe in a week, 2 weeks hii kitu itakuwa imeisha. Tunaona sahii vile inaendelea, like sahii April I was supposed to come to Kenya to see some of my family. So kitu kama hiyo inanihuzunisha. I can't be able to be with them. I can't, and we had plans for a long time.
Kiki, what do you do in Uganda?
I work with a betting company.
Okay.
Yeah.
So ni kazi imekuweka Kampala sasa hivi?
Yeah, kazi ndio imeniweka hapa Kampala, yes.
Okay. What is your greatest fear right now, Kiki, as I'm talking to you as a Kenyan?
What?
Ni kitu gani unachoogopa zaidi sasa hivi nikikuzungumzia kama Mkenya mwenzako?
Honestly, my worst fear is that hii kitu itaendelea for a long, long, long time, and then I won't be able to come back in time to see, like my family.
Okay.
That's worrying me sana, sana, sana. Yeah.
My sister, keep safe.
Thank you.
Let's keep talking. Follow at radiojambo.co.ke.
Na Wakenya, nataka kuambia Wakenya pia,
Huh?
Kenya ilifika Nairobi before Kampala. These guys were not taking this thing seriously. Walikuwa wanasema, "Oh, haiwezi kuja hapa," but wameafektika sana. So Kenyans, please wasikize tu government, watii tu Kenya wanaambiwa wache kusambaza sambaza.
Okay.
Sahii Ugandans ndio wanaona. Last week they were playing about it so much, and now they have been so much affected.
Okay. Thank you very much, Kiki.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako, eh?
Okay, asante sana.
Keep safe, my sister. How many kids do you have?
I have one kid, she's 10.
Oh, wow. Anyway, mchunge mtoto wako, achunge familia yako, eh?
Yeah. Aya, asante.
Asante sana, tuko pamoja.
Keep safe kila mtu.